Sasa huu uzuri huu aliokuwa nao Yusuf, wewe una sehemu gani ya huu uzuri? Rafiki yangu, mwanamke hajawahi hata kujikata na kiwembe kwa ajili yako jamani, wala hakuna msichana aliyejikwaa kwa kukutazama wewe maskini, sawa na shakili yako hiyo ya ujana na kifua kilichopendeza. Hajawahi kujikwaa msichana pia kukutazama akajikwaa, hajawahi. Nani amewahi kwake akatuambia hapa? Nyoshe mkono. Enyi vijana, msidanganyike na ujana, ni marhala fupi sana. Unaipita hii marhala, itumie vizuri. Ukiitumia vizuri marhala hii, utafurahi katika utu uzima wako na utafurahi katika uzee wako, na heshima yako itakuwa ni kubwa sana katika kusimamia da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ambayo pia nimependelea kuwanasihi vijana wenzangu katika daura hii mubaraka, tumeijua nafasi ya ujana kwamba ni nafasi inayopendeza katika jamii na ni nafasi nzuri sana. Watu wa shari wanaitumia kueneza shari zao kwa vijana, na watu wa kheri wanaitumia katika kheri. Jitahidi uwe ni kijana ambaye utatumia ujana wako katika kheri, na usiwe ni kijana ambaye utatumia ujana wako katika shari. Na usighurike ukafikiri kwamba unaweza ukaivuka marhala hii ukiwa salama. Yawezekana ukaingia katika shari, usiivuke marhala ya ujana, ukaingia kaburini na ikawa umepoteza fursa kubwa sana ambayo ingekusaidia. Lakini pia jitahidi na uchukue tahadhari, usiwe ni kijana ukalingania katika shari, ukaanza kuwalingania watu katika uovu, halafu ukaacha mabaki mabaya ya watu kuingia katika shari, ukayabeba madhambi yao na madhambi yako pamoja katika kupotea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo na kuhusieni kutasallah, kuchukua silaha ambayo itakusaidieni kuivuka marhala hii vizuri, silaha ambayo ni alilmu shar'i, silaha ya ilmu ya kisheria, waladabu, na silaha ya adabu. Kama ambavyo mnajipamba kuwa na hirsi katika ilmu, basi pia jipambeni katika hirsi kuwa na adabu, kama walivyosema salafuna salih rahimahumullah, alilmu bila adabin kanarin bila hatabin, elimu pasina adabu ni kama moto usiokuwa na kuni. Ipambe ilmu yako kwa adabu, ishike ilmu yako kwa adabu, usiwadharau watu wajinga na wala usiwadharau watu wasiokuwa na mustawa kama wa kwako, lakini pia kuwa ni mpole na mwenye huruma kwa umma na kwa watu wako, ili uweze kupata nafasi ya kuwalingania katika dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika nukta hii nitapenda niwakumbushe hadithi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake katika namba 628 na pia al-Imam Muslim katika namba 674 kutoka kwa sahaba Abu Sulaiman Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu, na yeye ni katika vijana waliotenga muda wao kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu ya kwamba ataitu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama fi nafarin min qaumi, nilimwendea mtume sallallahu alayhi wasallam nikiwa katika kundi la watu wangu, watu wa mji wangu. Tumejigrupu vijana, tukakusanyana, tukaenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fa aqamna indahu 20 layla, tukakaa kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kitambo muda wa siku 20. Tumekaa kwa mtume tunajifundisha dini yetu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana rahiman rafiqa, na mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mtu mwenye huruma na alikuwa ni mtu mpole. Kwa hivyo walijifunza tabia ya huruma kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na walijifunza tabia ya upole kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falamma raa shauqana ila ahlina, alipoona bwana mtume sallallahu alayhi wasallam tamaa yetu ya kuanza kuwakumbuka watu wetu, kila mmoja anakumbuka nyumbani. Qala, mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, irji'u fakunu fihim wa'allimuhum, rudieni kwa watu wenu. Na katika riwaya ya Imam Muslim mtume aliwauliza, mmemwacha nani na nani huko nyumbani? Kila mmoja akawa anaeleza amemwacha nani. Na hawa vijana wamekaa kwa mtume siku 20, kundi la vijana wametoka kwenye mji wao wamekwenda kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama sisi tulivyotoka kwenye miji yetu tukaja katika daura hii kwa hizi siku chache, tukajifunza kutoka kwa mashekhe wetu upole na huruma na tabia. Tukikaa tukiwaangalia mashekhe wetu tunapoamiliana nao tupata faida. Na haya ndiyo maisha ya salafu na saleh, na sisi tuipite njia hiyo. Mashekhe wetu wawe na huruma na sisi, tujifunze kutoka kwao upole na tujifunze kutoka kwao tabia nzuri, kwani tukirudi katika miji yetu wao watakuwa ni kiigizo chema kwetu, kama alivyokuwa mtume ni kiigizo chema kwa masahaba zake. Na walipokaa na mtume sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa siku 20, na mtume akawarejesha kwa watu wao, maelekezo aliyowapa mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, irji'u, katika riwaya irji'u ila ahlikum, rudieni kwa watu wenu, rudini kwenye miji yenu, rudini kwenye miji yenu. Wewe ambaye umezaliwa Tabora una uchungu zaidi na mji wa Tabora kuliko mimi ambaye nimezaliwa Dar es Salaam. Lakini wale watu wa Tabora walipokuona umesoma na umemaliza na kwenu hurudi kwa sababu hakuna lami, ukabaki mjini kwa sababu kuna mataa mazuri na feni za kupendeza, wale wakaamua kutafuta mtu mwingine kutoka pwani, njoo utusaidie kutufundisha dini. Na wewe umeondoka katika mji wao, walikuwa wanatamani urudi kama walivyorudi wenzako walioelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, irji'u ila ahlikum, rudieni kwa watu wenu, fakunu fihim wa'allimuhum, kaeni na watu wenu na muwafundishe. Tujifunza pia katika sunna, kaeni kwenye miji yenu, someni, muwafundishe wenzenu. Ukiangalia hii hadithi unaweza kuwasaidia vijana wenzako walioingia katika makundi ya madaruweshi, katika kundi la tablighi, wakidhani kule watajifundisha tabia nzuri na wakidhani kule watajifundisha da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kuipata da'wa ya Mtume kwenye jamaatu tablighi. Faqidu shay la yu'tihi, asiyekuwa na kitu hana cha kutoa. Jamani, watu wa sunna, maduati na walimu wa da'wa salafia ndio wanaweza kukusaidia na wakakufundisha da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wala usighurike na uturi unayopakwa kwenye mkono wako na chumvi uliopewa ulambe wakati wa kula na karamu ya maji kwenye glasi nyeupe, ukadhani kwamba hiyo ndo tabia nzuri na da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasha wakalla, haya sio. Hawa walipokaa na Mtume, Malik ibn al-Huwairith na wenzake walijifunza tabia nzuri kwa Mtume. Bila shaka unaposoma hadithi unayakuta haya, namna gani alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na namna gani walikuwa masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hivyo katika mambo ya msingi ni sisi kujipamba na hizi tabia nzuri na kukaa na watu wetu na tukawafundisha watu wetu.
Mtume aliwaambia masahaba zake, fakunu fihim, kuweni pamoja nao, nendeni kwenye watu wenu, kwenye mji wenu, mkakae na watu wenu. Hakuwaambia nendeni kwenye mji wenu halafu muanze kutoka siku 3 na siku 40 kwenda katika vijiji mbalimbali kuhuisha da'wa ya Bwana Mtume. Watu wanahitaji kufundishwa na watu wanahitaji kulelewa. Kwa hiyo waallimuhum, na muwafundishe watu wenu kile ambacho mmejifunza kwangu mimi mtume wenu sallallahu alayhi wasallam. Wasallu, na katika riwaya akawaambia wasallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Mmejifundisha swala kwangu, basi hii swala mlivyojifundisha kwangu ndivyo muende mkasali, na hivyo mkawafundishe watu wenu waswali kama nilivyosali mimi mtume wenu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa idha hadarati as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum, utapofika wakati wa sala basi akuadhinini mmoja wenu, waliya umma akbarakum, na akusalisheni mkubwa wenu, yule aliyekuwa mkubwa kwenu katika umri, kwa sababu mnaondoka kwangu nyote mna kiwango kimoja, hatuoni aliyemshinda mwenzenu. Kwa hivyo mtakaporudi kule, anayekushindeni katika umri basi aswalishe. Angalia Mtume alivyotoa nafasi ya umri, alivyotoa nafasi ya kutanguliwa kuzaliwa hata kwenye swala. Kama ametoa nafasi hii, maana yake mkubwa wako hata kama akakutangulia siku moja, basi mpe heshima yake kuwa ni mkubwa wako. Na yawezekana pia kule kukutangulia kwake siku moja, basi amekutangulia kuijua suratul Fatiha kabla yako, basi mpe heshima yake kwa kule kutangulia kwake tu kuijua suratul Fatiha kabla wewe hujaijua. Japo katika kusoma kwake aliishia sura Takathur, na wewe ukabahatika kuhifadhi kuimaliza juzu amma na ukaihifadhi juzu amma, lakini midamu ni mkubwa wako, basi muheshimu, mpe ile nafasi yake, kwa sababu ni mkubwa wako na amekutangulia katika hilo. Kwa hivyo tunapokwenda katika viwanja vya da'wa, tuende katika sura nzuri, tuende katika sura ya upole, tuende katika sura ya kuwa na huruma, na tuwe na adabu kwa wale waliotutangulia katika da'wa hii. Haimaanishi kuwa na adabu kwamba mtu akikosea asiambiwe, hasha wakalla. Adabu iko pale pale na kurekebishana kuna nafasi yake, lakini unapomrekebisha salafi mwenzako ni tofauti na unapomrekebisha sahibu hawa, ni tofauti kubwa sana. Unapomrekebisha salafi mwenzako kunakuwa na mapenzi, kunakuwa na huruma, kunakuwa na heshima, kunakuwa na takdiri na mengine mengi. Ukimrekebisha mzushi unakuwa na huruma na yeye na unakuwa na upole. Takdiri yake hata kama na mvi itabakia na wastani mdogo sana, na sio kama takdiri ya salafi mwenzako. Kwa hivyo hata unapohitaji kumrekebisha dai mwenzako, basi lazima busara zinahitajika. Lazima upatikane muda wa kuzungumza baina yako na baina yake, lazima upatikane muda wa kunasihiana na kurejeshana katika marejeo muhimu. Ndugu yangu, umezungumza kitu fulani, embu rejea kwenye kitabu fulani kaangalie, embu msikilize shekhe fulani amesema hivi, embu angalia kauli ya fulani pia iko hivi, na kumwombea taufiki na hidayah apate kurejea katika ile njia. Lakini sio umemsikia mwenzako katika hutuba iliyopita na wewe ukaingia katika hutuba ijayo, radi ikahamia kwenye mimbar. Ma hakadha, mambo hayako hivyo, na da'wa haiwezi kwenda, inahitaji upole na inahitaji huruma na mapenzi baina yetu. Nimalizie na hadithi moja ambayo ameitaja al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala katika umuhimu wa marhala hii, kuwa na hirsi katika ibada, kuwa na hirsi katika adabu, na kuwa na hirsi katika taa na kuitangaza da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ameitaja hadithi ya Imamu Ahmad katika musnadi yake juzu ya 20 katika ukurasa wa 124. قال حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن الزهري قال أخبرني أنس بن مالك رضي الله عنه. أسيما أنس بن مالك رضي الله عنه Simulia hadithi hii, nayo ni hadithi muhimu na ni hadithi ambayo ina faida kubwa kwetu, na sisi tunaweza kujifunza kupitia katika hadithi hii. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na nyie mwamjua Anas ibn Malik ni katika vijana ambao wamekaa kwa Mtume, wamemhidimia Mtume na wamejifunza mengi kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema Anas, kunna julusan ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulikuwa tumekaa pamoja na bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatlu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, muda si mrefu ataingia kwenu mtu katika watu wa peponi. Muda si mrefu ataingia mtu katika watu wa peponi. Masahaba wakaanza kuinua vichwa juu kumwangalia mtu wa peponi anaingia kwetu ni nani. Fatalaa rajulun min al-ansar, mara akaingia mtu katika watu wa Madina. Alipoingia yule bwana, tantufu lihiyatuhu min wudu'ihi, maji yake, ndevu zake zadondoka maji yake ya kutawadha. Taallaqana alayhi fi yadihi shimal, amezichomeka kanda mbili zake kwenye mkono wake wa kushoto. Kaingia akakaa. Mtume aendelea na habari zake zingine. Asema Anas, falamma kana alghadi, ilipokuwa siku nyingine imefuatia ambayo ni siku ya kesho yake, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mithlu dhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kama vile alivyosema jana. Alisemaje jana? Wewe na ataingia mtu katika watu wa peponi. Hicho ni Kiswahili chake, Mtume hajazungumza Kiswahili. Alisemaje vile? Yatlu alaykum alana rajulun min ahli aljanna. Lazima tuipende lugha ya Mtume jamani, au mnasemaje? Au nyewe mwataka pia sisi kusema lazima tuipende lugha ya Mtume, sallu alayhi, ndio mchangamke. Eti huo ni wenda wazimu, na wala sio kumpenda Mtume. Mtume sio chombezo, hapana. Mtume sio kichombezo cha kupandishia jazba za watu na hamasa za watu kwenye ujinga, hapana. Yatlu alaykum rajulun min ahli aljanna, ataingia mtu, atakuingilieni mtu hapa katika watu wa peponi. Masahaba vijana wakainua vichwa, mtu wa peponi nani huyo? Akatokea yule aliyetokea jana. Fatala dhalika arrajulu mithla marrata alula, akatokea yule mtu jana alipotokea na leo akatokea vile vile, yani hana tofauti ya jana. Jana kaingia, ndevu zake zinadondoka maji ya kutawadha, kanda mbili zake amezichomeka kwenye mkono wake wa kushoto, na leo kaingia vile vile, na Mtume akamwita vile vile mtu wa peponi. Angalia vijana wake watachukua hatua gani kwa huyu mtu wa peponi, watajifunza nini? Falamma kana al-yawm athalith, Anas ibn Malik yasema ilipokuwa imeingia siku ya tatu tena, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam mithlu maqalatihi aidan, mfano wa vile aliposema jana, yatlu alaykum rajulun min ahli aljanna. Sisi tumekuja kwenye daura au tumekuja kwenye nini? Kwa hiyo mimi nikifanya hivi naona hamna shida, hamna lawama, au sio? Tayeb. Ni hadithi ya nani? Hii hadithi asimulia nani hadithi? Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Kwa hiyo fatalaa dhalika ar-rajulu ala mithli halihi al-ula, akatokeza yule mtu katika ile hali yake ya mwanzo aliyokuwa nayo. Ilikuwa hali gani? Wewe Sheikh, yule bwana aliyetokeza pale alikuwa na hali gani? Alikuwa ndevu zake zinadondoka maji ya kutawadha. Umeona faida ya ndevu zimetajwa.
Je, angekuwa kazinyoa singepata, au sio? Ndevu zake zadondoka maji. Basi tuziache ndevu zetu na tuzipambe ndevu zetu, ndevu nzuri. Na wale ndugu zetu na wazee wetu ambao bado wanafikiria kupendeza ni kunyoa ndevu, wabadilike. Kunyoa ndevu upendezi, unapendeza ukiziacha ndevu. Watoto wako wakazishika, mkeo pia akazishika. Wazee wakikuona wanafurahi, kijana wetu amekuwa. Sawa jamaa, ukisimama kwenye hadhara ya watu wanasema shekhe amesimama, ustadhi yule anafundisha, kwa sababu ana nini? Ana alama ya wanaume. Falamma qama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tabi'ahu Abdullah ibn Amr. Mtume alipoinuka akaondoka, darsa yake imekwisha, kamaliza kipindi. Vijana wale waliokuwa na mtume wasema haiwezekani, huyu mtu wa peponi, lazima tujue imekuwaje mpaka akawa mtu wa peponi. Maana mtume hajatuambia, tuambia tu huyu ni mtu wa peponi. Alama kweli ya kudondoka maji ya udhu ni alama nzuri, alama na ndevu ni alama nzuri, alama kaziweka kandambili zake kwenye mkono wa kushoto pia alama nzuri. Sasa ana mengi gani huyu bwana mpaka awe mtu wa peponi? Fatabi'ahu Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, akamfuata Abdullah yule bwana. Faqala, akamwambia inni la haitu abi faaqsamtu alla adkhula alayhi thalatha, mimi nimemghadhibisha mzee wangu na nimeapa sitoingia kwake siku tatu. Kwa hivyo midamu sitakwenda nyumbani siku tatu, fa in ra'aita an tuwiyani ilaika hatta tamdi fa'alt, ukiona waweza kunichukua tukakaa nyumbani kwako kwa hizi siku tatu mpaka zikapita, basi naomba ufanye hivyo. Nahitaji kuja nyumbani kwako nikae na wewe. Qala na'am, yule bwana amwambia hakuna tabu, hamna neno, karibu bwana. Akamchukua Abdullah ibn Amr akaenda naye nyumbani kwake, akakaa naye. Asema Anas, qala Abdullah ibn Amr wawaambia wenzake, asema ghaira anni lam asma'hu yaqulu illa khaira, yule bwana nimekaa naye siku tatu sikumsikia isipokuwa akizungumza isipokuwa khairi. Yani akikaa anazungumza hana habari kwa mjua fulani, hana habari za watu, ana habari za kheri. Anayoyazungumza ni mazungumzo ya kheri, hana mazungumzo ya kipuuzi wala hana mazungumzo yasiyokuwa na faida. Falamma madat thalathu layali, zilipopita siku tatu, asema Abdullah, wakitu an ahqira amalahu, mpaka nikawa nakurubia kudharau amali zake, hamna kitu huyu. Lakini nikirudi nyuma, mtume kasema mtu wapi? Mtu peponi. Lakini hana, nikaa naye siku tatu, yale tulionayo sisi vijana katika ibada, huyu mtu jamaa hana. Nikakurubia kudharau amali yake. Qultu ya Abdullah, nikasema ewe mja wa Allah, inni lam yakun baini wa baina abi ghadabun wala hajrun thamma, baina yangu na baba yangu hapakuwa na ugomvi wala hasira yoyote, hakukuwa hakuna shida. Mimi sikuwa na shida nyumbani, hakuna ugomvi baina yangu na mzee wangu. Walakin sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqulu laka thalatha mirarin, lakini mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuhusu wewe mara tatu, yatlu alaykum rajulun min ahli aljanna, sema haya maneno, atatokeza kwenu kuingia hapa katika kikao chenu hichi mtu katika watu wa peponi. Fatala'ta anta thalatha mirari, wewe ukatokeza siku tatu. Siku ya kwanza amesema, ukatokea wewe. Tunaangalia kuna mwingine atakuja, hakuna. Siku ya pili kasema, ukatokea wewe, hakuna mwingine aliyeingia baada yako. Siku ya tatu kasema, ukatokea wewe. Sasa fa aradtu an awiya ilayka lianzura ma amaluk, mimi nikataka nikae na wewe niangalie amali zako wewe hasa ni zipi, amali zako wewe ni nini, unafanya amali gani? Kwa nini niziangalie amali zako? Fa aqtadi bih, nikuigilizie. Anaigilizia nini huyu kijana?
Amalu salih, anapenda kukaa na watu wema. Angalia marafiki zako unaokaa nao, unajifunza nini kutoka kwao? Hakuna kheri unaojifunza, achana na wale marafiki zako unaosikae nao karibu. Unahitajia kukaa na watu wa kheri, ujifunze mambo ya kheri na uigilize mwenendo wao wa kheri waliokuwa nao. Amwambia, falam araka ta'mal kathira amal, mimi sijakuona unafanya amali nyingi. Kiangalia swala yako ndo hii tunaswali ya fardhi, sunna zako ndo hizo hizo, kablia baadia, naona upo tu, yani amali zako wewe hakuna amali nyingi. Fama alladhi balagha bika ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kipi kimekufikisha wewe katika daraja hiyo aliyokuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba wewe ni katika watu wa peponi? Faqala ma huwa illa ma raait, yule mzee amwambia hakuna ila ulichokiona, hicho ulichokiona ndio hicho hicho, kwa hiyo hakuna kingine. Hakuna kingine, ni kwa hizi ibada chache hivi wewe umekuwa mtu wa peponi. Haya, qala falamma wallaitu, asema Abdullah ibn Amru, nilipoondoka nikampa mgongo, sasa naondoka zangu. Daani, yule bwana akaniita, mbia njoo kijana, njoo njoo, kwa sababu kimekuleta jambo uniigilizie hicho ulichosema kwamba Mtume kanitaja mimi siku tatu, katika siku tatu tofauti, mimi mtu wa peponi, na wewe ukataka ukae na mimi unione nafanya amali gani, na haukuziona ile zile ambazo nimezifanya, ndo hizo hizo, ndo maisha yangu ya kila siku. Kwa sababu umezungumza, unataka uniigilizie, uzijue amali zangu na uigilizie. Hebu njoo kijana, nikupe siri ya amali zangu. Asema faqala ma huwa illa ma raait, kwanza hakuna amali ila zile ambazo umeziona. Ghaira anni la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghisha, isipokuwa katika mambo mengine ni mimi sina kwa muislamu mwenzangu yoyote ghishi. Mimi sina ghishi, simdanganyi mwenzangu, simpi uhalisia wa kitu usiokuwa na ule uhalisia, simwelezi mwenzangu jambo ambalo halipo, simdanganyi. Hii tabia sina kwa muislamu mwenzangu yoyote. Lakini pia wala ahsudu ahadan, na wala simhusudu yoyote katika Waislamu ala khairin a'tahu Allahu iyah, juu ya kheri aliyopewa na Allah. Simhusudu muislamu yoyote juu ya kheri aliyopewa na Allah. Kheri yoyote, ana kheri ya kuwa na afya, sio mtu anayeumwa mara kwa mara, mimi simhusudu. Ana kheri ya kupendwa na watu, mimi simhusudu. Ana kheri ya mali, mimi simhusudu. Ana kheri ya kutangulizwa, mimi simhusudu. Sina hasadi na muislamu mwenzangu yoyote. Faqala Abdullah akasema, hadhihi allati balagha bik, hili ndilo ambalo limekufikisha wewe katika hiyo nafasi. Wa hiya allati la nutiq, na hilo ndilo ambalo sisi tulikuwa hatujaliweza. Amegundua Mtume aliwaangalia vijana na hawa wanahusudiana. Ukimwambia apite huyu, mwingine atamani nafasi ya mwenzake. Ukimwambia asome huyu, mbona mimi sijaambiwa kusoma, akasoma yeye tu jana, akasoma yeye juzi, ina maana yeye ndo anajua, sisi wote hatujui eti. Yani siko hivyo kwa sisi wanafunzi, au sio? Mbona yeye ndo anatumwa na shekhe kila siku, anatumwambia wewe, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwani sisi wote hatujui? Mbona yeye ndo anaambiwa aswalishe, ina maana sisi hatujui kusoma Qur'an. Sasa hii ni kheri ikapewa mwenzako, hebu furahi tuna hilo. We hudhuriki Muislamu mwenzako kulisimamia jambo, unapata madhara gani wewe? Muislamu mwenzako akalisimamia jambo la kheri likaenda mbele, unapata hasara gani wewe? Hauna hasara unayoipata. Lengo lako na lengo lake dini iende mbele. Kwa hiyo furahi na kile anachokifanya ndugu yako katika kusimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika ziada ya riwaya aliyoitoa Imamu An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala fi Sunan al-Kubra katika juzu ya 6 katika ukurasa wa 215 mpaka 216 alisema, ghaira anni la ajidu fi nafsi ghillan Li ahadin min almuslimin, isipokuwa mimi sina kinyongo na muislamu yoyote. Wala ahsuduhu ala khairin a'tahu Allahu iyyah, wala simhusudu muislamu mwenzangu juu ya kheri aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Amr akasema kumwambia yule bwana, hadhihi allati balaghat bika, hili ndilo ambalo limekufikisha wewe katika hiyo nafasi aliyokupa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa hiya allati la nutiq, na hilo ndilo ambalo sisi hatuliwezi. Kwa hivyo vijana waliokaa na Mtume wakaanza kushughulika kuzitengeneza nafsi zao na tabia hizi mbili alizokuwa nazo yule bwana, ambazo wao walikuwa hawajaziweza. Ilikuwa tabia ya kwanza ni tabia gani? Wewe hana chuki, hana kinyongo na mtu yoyote. Ushakiondoa bado? Wewe kwa upande wako bado mmoja. Haya, wala hana nini? Jambo la pili, shekhe yule pale naona amechoka kweli kweli. Shekhe, naona adhkari wakati wa muhadhara, nikashasema huyu tayari. La pili, alikuwa na kitu gani hana ambacho walikuwa hawakiwezi wao vijana? Yule bwana hamhusudu muislamu yoyote juu ya kheri aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jazakumullahu khairan.